Kwa familia ya wale ambaye wametuacha, wale ambaye wamelazwa hapo ndani ya masanduku na jeneza, kwa niaba ya viongozi wote ambayo wamefika hapa wa NASA, tunasema poleni, poleni sana sana kwa kupoteza wapendwa wenu. Sisi zote ambayo tuko hapa tukisimama mbele ya yale majeneza, tuko na huzuni ambayo haina kifani. Tukiangalia wale ambayo wako hapa chini, wengi wao ni watoto wadogo, haswa huyu mtoto Godfrey Mutinda, mtoto alizaliwa miaka 10, ambaye sasa ana miaka 7. Alizaliwa miaka 10, yani 2010. Yeye sasa ana umri wa miaka 7. Alizaliwa mwaka ile ambayo tulipata katiba mpya. Amepoteza maisha akiwa ako kwa nyumba, amepigwa risasi, na risasi ambayo imemuua ni risasi ya serikali. Tuna huzuni kusikia yule mkuu wa polisi Nairobi akisema ati huyu mtoto aliuawa na wananasa. Hakuna muuaji ambaye anaitwa wananasa. Muuaji ni mtu mmoja ambaye alirusha risasi. Kama alikuwa yeye ni mfuasi wa NASA, angenaswa na kushtakiwa. Huwezi kutusi taifa la Kenya kuambia ati mob justice. Polisi wamekuwa wanatusi wa Kenya na maneno machafu, wanasema victims of mob justice. Hao wote ukiangalia mizoga yao walipigwa risasi. Wengi wa hao watu walipigwa risasi siku ile ambayo tulitoka ng'ambo tukirudi hapa, kutoka kwa kiwanja wa ndege hadi Uhuru Park. Makosa yetu ilikuwa ni kurudi nyumbani na kulakiwa. Hawa hawakuwa wahalifu, hawakuwa wezi. Wiki jana tulizika mtoto mmoja wa miaka 32 ambaye hata hakuenda huko uwanja wa ndege. Yeye alikuwa anafanya hapa Ngong Road. Na alitoka hapa Ngong Road akirudi nyumbani. Kufika hapa Muthurwa akakatakatwa na panga. Wakati ile sisi tulikuwa tunapitia kutoka pale kutoka uwanja wa ndege. Hivi kitendo kama haya mpaka zilaniwe vikali na wale watu ambaye wanaheshima kwa maisha ya binadamu na watu ambaye ni wanapenda demokrasia katika taifa letu. Tunajua uchungu ambaye wazazi, mandugu na madada ya hawa wote ambayo wamelala hapa wako nazo wakati huu. Nataka mjue ya kwamba sisi tuko na nyinyi, lakini maisha haiwezi kurejeshwa tena hata mtu akitoa bilioni ngapi. Kwa hivyo hii ni upotevu ya maisha, na wale ambao wanafanya haya ni wanyama, si binadamu. Tunalaani vikali yale ambayo yamefanyika hapa. Tuna huzuni kuona ya kwamba tangu yale yafanyike hakuna hata moja kutoka kwa serikali ambaye amenena kusema pole kwa wafiwa. Hakuna hata moja ambaye amesema pole kwa wale ambaye wamefiwa hapa. Na serikali haijajitokeza kusema itatoa ridhaa kwa familia ya wale ambayo wamelala hapa. Tunasema lazima serikali ijitokeze na iseme itatoa ridhaa, compensation for the lives of these heroes of our country. Tuna vilevile huzuni kuona kwamba hata mataifa ambayo wanajisema ni marafiki ya Kenya Hakuna hata mmoja yao ambaye ameongea tangu yale yafanyike mpaka leo kulaani upotevu ya maisha ya Wakenya tangu tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka leo watu 215 wameuawa na serikali na polisi. Hakuna hata moja ambaye ameongea juu ya yale. Sasa tunaishi katika ulimwengu tofauti. Wakati mwingine kulikuwa na neno ilikuwa inaitwa haki ya binadamu. Tulikuwa hapa na mabalozi ambao walikuwa wanaweza kujitokeza na kuongea juu ya uvunjaji ya haki ya binadamu katika taifa letu. Yale hayo yote sasa hakuna. Tunajua kama Wakenya tuko peke yetu, tuko peke yetu. Wale ambao wanajiita marafiki kwa kweli ni maadui ya Wakenya. Lakini nchi ya Kenya itajengwa na marekebisho itafanyika kwa mikono ya Wakenya, sio wageni. Kwa sababu hivyo, mimi ningetaka kushauri Wakenya wasimame imara, waendelee mbele na yale ambayo wanafanya. And I just want to say, for the benefit of those who do not understand our national language, that today is a very sad day for us, another one, when we were escorting all these dead heroes of our revolution, felled by the bullets of trigger-happy policemen. These are not victims of mob justice. These are victims of police brutality. And if anybody had any doubt in his mind, this is a reality check. Seeing these bodies lying in these coffins here. We condole with the families of these people who have been killed here. In front of me is the body of a young 7-year-old child, Geoffrey Mutinda, who was playing in the balcony of their residence and was shot by an uncaring police officer who then drove away. It is an insult to the memory of the family and Kenyans for a police officer in charge of Nairobi to come out and say that he was killed by NASA supporters. There's no criminal called NASA supporter. A criminal is a criminal. A murderer is a murderer. Whoever killed this boy is a criminal whom should be brought to book. Don't insult Kenyans by saying that it was a mob justice. There's no crime called mob justice. No criminal called, called mob justice. This we know because the bullet which cut short the life of this young man has been found. And it's a police bullet. It's official. So the government need to apologize. The government need to apologize not only to the parent of this young boy, the parents of all these, the relatives of all those who have been killed from August 8th up to now, who totally number 215 people who have been killed. We are saddened and shocked at the silence of our so-called friends of Kenya, who are represented in this country. Up to date, not a single embassy or ambassador has raised their voice to condemn this wanton killing of innocent Kenyan people. On the day that we arrived from the United States, coming into town through a peaceful procession, we lost 18 lives by the time we arrived at the Uhuru Park. 2 days later, innocent Kenyans were butchered at Ruaraka. Since that time up to now, 215 people have been killed. Nobody's talking about it. Yet they have the impudence and audacity to come and advise us, forget and move on.
We do not recognize the elections of 26th of October this year. We do not and we will not recognize them. That's why we have said that we do not recognize the swearing in into office as a result of the so-called elections of 26th of October. We don't. We will go by the result of elections of 8th of August, when the Kenyans expressed their will, and we will not be intimidated. The Kenyan problems will be resolved by Kenyan people. Our friends can give us advice. Give those advice in private. Don't come and shout at us and tell us that we are going to violate constitution. Which constitution, my foot? We as Kenyans will resolve the Kenyan problem as Kenyans. And we are talking on behalf of millions and millions of Kenyan people. The will of the Kenyan people is not going to be stopped. It's unstoppable.
Yes.
We will move and we will do what is right for the people of Kenya. Thank you very much. Thank you.
Your Excellency, I will just indulge perhaps Mheshimiwa Simba to give a vote of thanks.
What is the vote of thanks? What is the vote of thanks?
Pastor Lumumba closing.
Just a prayer.
Yes. Just now before we
Before they closes.
close.